Baada ya vuta nikuvute iliyodumu kwa muda wa masaa kadhaa, Diamond Platnumz pamoja na timu yake wameamua kuachia wimbo wa Kibango katika ukurasa wao wa YouTube, lakini pia digital platform zingine unaweza kuupata wimbo huu. Sambamba na hilo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameusindikiza wimbo wa Kibango na caption inayosomeka kwamba Kibango Lavalava featuring Diamond Platnumz out now, link in bio. Watu wanataka ngoma, sio maelezo yasiyo na kichwa wala miguu. Kama kweli unasema haiwezi kuingia kwa platform siku chache, then kwa nini useme tukipandisha wewe utashusha? Maana yake ni kuwa unajua kama inawezekana kuwa kwa platform, na sisi wenyewe tunaweza kufanya hivyo. Ndio maana unasema zikipanda unaushusha, kwa kuwa tu wewe unataka wimbo utoke kwenye muda unaojisikia wewe, wakati mashabiki wanataka ngoma. Hashtag acha ngoma zitoke. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa kama caption kupitia ukurasa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbukwe kuwa saa chache kabla ya Diamond Platnumz kuweka caption hii, alikuwa ameweka pia caption kupitia Insta story yake akiituhumu kampuni inayohusika na kusambaza muziki wa wasanii wa Wasafi, Ziikimedia. Lakini Diamond Platnumz kwa upande wake pamoja na timu nzima ya Wasafi wameweka wazi kwamba wao hawatokubali kazi za Wasafi zizofishwe kutokana na mipango ambayo imewekwa na Ziikimedia. Sasa leo hii Diamond ameiachia ngoma ya Kibango na amefanya hivyo intentionally, huku akiwaambia kwamba Ziiki ikiwa wao wataweza kuushusha hiyo ngoma basi waishushe, lakini yeye ataipandisha, na hapo ndipo atakapoonesha nguvu ya mashabiki wa muziki wa Tanzania. Ukiusikiliza wimbo wa Kibango utagundua kwamba ni wimbo ambao kwanza una maudhui ya party au clubbing. Yani huku hatuwezi kuzungumzia masuala ya mapenzi, baby baby na vitu kama hivyo, havipo kabisa. Ni wimbo ambao uko mahususi kwa ajili ya watu wanaoenda kupati, watu wanaoenda klabu, wausikilize, wacheze, wafurahi. Ni wimbo fulani ambao unazungumzia pombe na stuff zote ambazo zinafanyika watu wakiwa club. Ni wimbo fulani wenye vibe sana, na of course kwa wale watu wa club kama Kitambaa Cheupe na club zingine zozote watakuwa wanaupenda kinoma noma sana. Ukizingatia kabla wimbo huu haujatoka, kulikuwa na clip ambazo zilikuwa zinapostiwa kupitia page ya Instagram ya Lavalava, na clip hizi zilikuwa zinaonyesha namna gani watu walikuwa na vibe na huu wimbo kabla hata ya kutoka. Of course nafikiri hichi ndio kitu kimojawapo ambacho kimemfanya Diamond Platnumz, huu ndio wakati sahihi wa kuachia ngoma ya Kibango, tofauti na vile ambavyo Ziiki walikuwa wanadhani kwamba wangesubiri subiri kwa muda kidogo ndipo waweze kuachia hiyo ngoma ya Kibango. So mimi naomba ukaisikilize ngoma ya Kibango and then utarudi hapa kutucommentia na kutuambia kwamba wewe binafsi umeionaje ngoma ya Kibango. Tafadhali kama unaenda kuisikiliza ngoma ya Kibango, hakikisha pembeni una Serengeti Lite, kwa sababu ukishapata mzuka alafu Serengeti Lite haipo karibu na wewe, sijui utakimbilia ndoo la maji ya kunywa ama utakimbilia kitu gani. Jina langu ni Daniel na hii ni The Daniel Podcast. Karibu tena mpaka wakati mwingine.